Ushahidi umezidi kuonesha kuwa bomu la Iran liliangusha ndege ya abiria ya Ukraine iliyoanguka karibu na mji wa Tehran, viongozi wa nchi za magharibi wamesema. Viongozi wa Canada na Uingereza wametaka kufanyike uchunguzi wa kina kuhusiana na ajali hiyo iliyoua watu wote 176 waliokuwemo. Iran imekanusha majeshi yake ya anga kuishambulia ndege hiyo. Ndege hiyo ilianguka masaa machache baada ya Iran kutuma makombora kwenye kambi mbili za jeshi la Marekani nchini Iraq. Vyombo vya habari vya Marekani vimedai kuwa muda wa ndege hiyo kuanguka unaashiria kuwa ilihisiwa kuwa ni ndege ya kijeshi ya Marekani wakati Iran ilipokuwa ikijiandaa kwa uwezekano wa Marekani kujibu mapigo kutokana na mashambulio hayo. Kuna video iliyowekwa na The New York Times inayoonyesha kombora likipigwa angani huko Tehran na kisha ukatokea mlipuko ndege hiyo ilipokuwa imefika. Kama sekunde 10 baadaye, mlipuko mkubwa ukasikika ardhini. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema amepokea taarifa za kiintelijensia kutoka kwa vyanzo kadhaa vikionyesha kuwa ndege hiyo ilipigwa na makombora ya ardhini ya Iran na kwamba huenda haikuwa makusudi. Raia 63 wa Canada walikuwa ndani ya ndege hiyo.